Zimesalia dakika chache kwenda kushuhudia usiku wa kisasi kati ya Young Africans dhidi ya Ihefu Football Club kutokea kule Mbeya. Sisi Mpenja TV, kama ambavyo nimekujuza kuanzia pale awali kwamba tuko hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuzungumza na wadau wa soka pamoja na mashabiki wa klabu ya Young Africans pamoja na Ihefu. Nini maoni yao kuelekea mchezo huo? Naitwa Latifa, niko na Albert. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki, bila kusahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama pale. Vifaa wanavyouza ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nizungumze na White Mapesa bana, uko vizuri?
Bwana, niko vizuri sana tena, namshukuru Mungu siku ya leo kwa sababu ni siku ya kisasi. Nakumbuka ile safari ya Mbarali tuliyoenda kidogo ilikuwa sio nzuri.
Na ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlienda Mbarali.
Nilikuwa miongoni mwa watu ambao tulikuwepo Mbarali. Japokuwa ilikuwa siku ya kwanza kufika pale kutokana na uwanja wao ulikuwa hautumii, lakini tulifika na tulipokea kile ambacho kiufupi kilituumiza moyo, lakini leo ni siku ya kisasi, ni lazima tutaonyesha uwamba.
Wananchi jinsi ambavyo wameitika kufika uwanjani, unadhani inaweza ikawa chachu kwa wachezaji wenu kupata matokeo?
Sio chachu tu, kwanza tuna kikosi kipana, pia tuna uwekezaji mzuri kama usajili uliopita umeona tumefanya kitu kizuri tangu takriban miaka mitatu nyuma tumekuwa tukijipanga vizuri, tumepata mwekezaji mzuri chini ya GSM pamoja na SportPesa na wengine ambao wapo. Hicho ndo kiashiria kizuri ambacho cha mwitikio wa wanachama na wapenzi wa Young Africa. Mshabiki yote ambaye anakuja uwanjani haji tu kwa kukurupuka kupata matokeo au kitu gani, ila anaangalia kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni na kuangalia jinsi klabu yake jinsi inavyofanya vizuri. Awali ya yote pia nipongeze kabineti ya Yanga kwa ujumla chini ya bei wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi Said ambaye ni rais wetu. Kafanya kitu kikubwa zaidi. Tulihitaji wachezaji wawili na kweli tumewapata wawili, ambaye yupo Msonda na pamoja na beki Mamadu ambaye tuna imani kubwa sana. Lakini achilia mbali na matokeo ambayo tulipoteza dhidi ya Ihefu, leo hii tutaenda kufanya kitu kizuri. Wanayanga au wanachama, kama bado uko mbali, endelea kusogea ili tuweze kupata burudani ambayo imezoeleka nyumbani.
White, mnakwenda kwenye mchezo huu wachezaji wenu wale ambao tunaweza kusema ni wachezaji ambao ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza, Yannick Bangala, Stefan Zigi pamoja na Bernard Morrison hawako. Unadhani itakuwa rahisi kwenda kupata matokeo ya ushindi ukizingatia Ihefu wako vizuri?
Tukisema kwamba tunalipa wachezaji bilioni 2 na point, tunamaanisha kwamba wapo wachezaji wengine zaidi ya hao ambao wametoka. Tukizungumzia yani Kibangala pamoja na Aziz Ki na Bernard Morrison ni sehemu ya kikosi cha First 11, lakini sio topu ya First 11. Tunayo First 11 ambayo ni kubwa, ni pana, ambayo inafanya vizuri. Unaona kwa mfano pengo la kusema kwamba Aziz Ki tayari tunaye namba 10 ambaye anaweza akapanda akacheza, pia namba 6 au beki ya nyuma tunaye Banka. Ukiangalia Bernard Morrison tunao wawinga mazuri ambao akina ni wengi ambao tunaweza tukafanya kitu kizuri kwa siku ya leo, ambacho sio kuangalia nyota tu au wachezaji wazuri ambao tunaenda kuwakosa leo. Tunacho kikosi kipana na liamini benchi la ufundi chini ya Nasir Dab pamoja na Cedric Kaze wataenda kufanya kitu kizuri, na wachezaji ambao tumewasajili zaidi ya wachezaji 25 kuelekea 30. Kwa hiyo tunacho kikosi kipana, tunadhihirisha kwamba ni lazima tutapata ushindi.
Na wewe ni miongoni mwa wale mashabiki ambao hamtashangilia goli moja mpaka zifike 5.
Tuliapa kwamba hiki ni kisasi. Kwa hiyo kisasi tunaanzia goli 5. Tulisema goli la kwanza hatutashangilia, la pili hatutashangilia, la tatu hatutashangilia, ikipendeza zaidi kuanzia la 4, la 5 na kuendelea, lakini kubwa zaidi ni ile kuenda kutakatisha moyo ili tuwakumbushe kwamba Ihefu wako daraja la chini, ile tu walibahatisha.
Tumeona wachezaji wengi wakisajiliwa wakiingia katika hili dirisha dogo, Metacha Mnata, Kennedy Musonda, lakini pia Mamadou Doumbia wamesajiliwa, lakini pia Mudathir Yahya Basi. Nani unatamani aanze kwenye kikosi ya leo au hata apate nafasi angalau kwa dakika chache unamuona?
Tulipenda sana kwa mfano Mudathir Yahya tumempa nafasi, Mapinduzi kafanya kitu kizuri, lakini kwa hawa wachezaji wengine wa kigeni kama Mungu atakuwa amejalia wengine watakuwa wamefika, kwa mfano Mamadu na Msonda kama tayari watakuwa wamefika, basi wapewe hata dakika 10. Lakini kikubwa zaidi ni ninaamini 100% kwamba kikosi au wachezaji ambao wameenda kusajiliwa hawa wanne, akiwepo na Metacha, ni wachezaji bora ambao wameenda kucheza kwenye klabu bora da Young Africa. Kwa hiyo nina uhakika kabisa yoyote atakayeanza ataanza kwa Kwa lengo lile dhabiti ambalo tulikuwa tunahitaji kusajili, kuziba mapengo na quality ya wachezaji. Kwa mfano angalia Mamadu ambaye tulikuwa tunalia beki ya katikati iweze kusaidiana na Jobu pamoja na Mwamnyeto. Tukasema kwamba tutapata beki ambaye ni nzuri. Ni kweli tumepata beki ambaye ni nzuri. Niwahakikishie tu wana Yanga na wanachama pia tumepata beki nzuri. Lakini upande wa striker tulikuwa tunahitaji ambaye anaweza akacheza pacha pamoja na Mayele. Huyu Msonda ni striker ambaye anaijua nyavu, sio kitoto. Yani anaijua nyavu kikweli kikweli kweli kabisa.
Yaani kwamba sasa hivi pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji kuna balaa, moto utawaka.
Yani ninaye Clement Mzize, ninaye Mayele, ninaye Aziz Ki, ninaye Msonda. Ukiangalia huku viungo ambao wanaingia ndani na kutoka ndio usiseme. Kwa hiyo ni magoli kwenda mbele. Hawa waliotuzidi magoli hawa mapopo hawa tunawaita walalia chini. Ni lazima tutaenda kuwazidi na tutafaidika. Yani kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu, matunda ya Yanga Afrika. Kwa miaka mitatu tulikuwa tunategemea kwenda kuyapata. Sasa ndo haya yanaenda kutokea. Shirikisho ni lazima tucheze finali na huku makombe yote tutabeba.
Nataka tumalize, Ihefu atakufa ngapi? Utuambie.
Zimepungua sana, ni 5. Zimepungua sana. Kwa sababu pale tunaye Mwambusi ambaye ni baba yetu na pia alifanya kazi kwenye timu yetu. Lakini pamoja na hilo, lakini ni lazima watakufa 5 kwa sababu ni siku ya kisasi.
Yaani kwa sababu Juma Mwambusi yupo kule.
Tunamheshimu, lakini kwa sababu tu hatuwezi tukapiga wiki na kuendelea, lakini si chini ya goli 5 ni lazima ataenda kufa kwa siku ya leo. Bado wamekariri kwamba nyota fulani na nani watakuwepo, lakini ni lazima tutaenda kushinda goli si chini ya goli 5.
Sawa, kuna wiki kadhaa hapa zimepita tujashuhudia ligi kuu. Nini umemisi kuona kwa timu yako?
Nimemisi vitu vingi. Awali kwanza Yanga ni familia yangu, kwa hiyo nimemisi na michezo. Nizungumzie kwamba kisiwa cha burudani ambacho kinapatikana da Yanga Afrika ni sehemu ya maisha yangu na sehemu ya pumzi yangu. Kwa hiyo nilikuwa najisikia kama ugonjwa. Mapinduzi nilitarajia kwenda, lakini nikasema kwamba nitaenda mechi ya nusu. Bahati mbaya tukatolewa kwa kufananishwa magoli na Singida, kwa hiyo sikuweza kupata kile kitu. Nimemisi vitu vingi, nimemisi familia yangu, nimemisi uongozi kila, yani kikubwa zaidi na vitu vingine na zaidi na zaidi kutetema. Nimemisi sana. Leo kama ikiwezekana ninaweza nikawa ninatetema kupitiliza tena.
Na mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Huyo ni White Mapesa, shabiki wa klabu ya Young Africans, akiwa amefika hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kwenda kushuhudia mbungi ya kukata na shoka. Nimezungumza naye nini anatamani, nini anaona kuelekea kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo, Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa KFA Security, mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, bila kusahau Chimwene Safari wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Mabasi ni mapya na ya kisasa, unaweza kusema ndege fulani hivi ardhini kwa namna ambavyo amekuwa yakifanya safari zake. Usiondoke, kaa karibu na Mpenja TV na umwambie jirani yako kwamba Mpenja TV wako kukuletea taarifa zote kuhusiana na mechi ya kisasi kwa maana ya Young Africans dhidi ya Ihefu Football Club.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.